Ukiwa katika kaunti ya Mombasa. Kwingineko ni kwamba naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki kwa mara ya kwanza amemfokea mtangulizi wake Rigathi Gachagua kutokana na vitisho vyake siku ya Jumatatu kwamba atahakikisha kwamba Rais William Ruto amehudumu kwa muhula mmoja. Kindiki aliyezungumza katika makao yake rasmi mtaa wa Karen hapa jijini Nairobi akimtetea Rais Ruto na kusema kuwa rais hana haja na siasa za mihula ila kubadilisha maisha ya Wakenya. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Joto la kisiasa serikalini kutokana na matamshi yake aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua siku ya Jumatatu kwamba atamfanya Rais William Ruto kuhudumu muhula mmoja limemfanya naibu rais Profesa Kithure Kindiki kumlima mtangulizi wake na kumkejeli kutokana na vitisho vyake.
We shall make whatever sacrifices necessary to make sure that William Ruto is a one-term president.
Usitutishe ati rais a one-term president. Pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one-term president. That is your objective. Hiyo tu. Just that. And you will have achieved a lot. President Ruto is lucky to be among the 5 Kenyans who have occupied the seat of President of Kenya.
Kindiki aliyezungumza wakati wa kikao na viongozi kutoka kaunti ya nyumbani ya Tharaka Nithi akimtetea Rais Ruto na kusema kuwa amefanikiwa kutimiza malengo yake kwa Wakenya kipindi cha miaka 2 ikilinganishwa na mitano ya rais wa tatu Mwai Kibaki.
William Ruto's objective is not to serve for 2 terms. It is to use the time that God will give him in office to bring transformative programs in 1, 2, 3 areas and then leave so that other people can come and take Kenya forward.
Kindiki ambaye anatarajiwa katika kaunti ya Embu siku ya Jumamosi, ziara ambayo inaonekana ya ufunguzi kuingia mlimani na kukabiliana na Gachagua, akiapa kusalia nyuma ya Rais Ruto licha ya ushawishi kutoka nje.
Kuna watu naona saa ingine wanani advise, wananiambia oh, sijui ufanye hivi, sijui oh, ukai kama unapingana na rais. And I'm wondering, is the work of the deputy president to oppose the president? Is that the job description? Wale wanataka kuoppose rais watoke nje, wa join Kalonzo, Wajackoyah na hiyo timu nyingine, waanze kuoppose wakiwa huko nje. There is no problem.
Naye waziri wa ardhi Alice Wahome aliyezungumza katika kaunti ya Machakos akimtaka Gachagua kupeleka ushahidi katika tume ya kupambana na ufisadi EACC kuhusu mradi wa nyumba za bei nafuu ambao Gachagua anasema ni biashara ya matajiri serikalini.
For somebody at the level of my deputy president, former deputy president, to tell Kenyans that there is somewhere my ministry is sitting behind the scenes and making some illegal contracts, I would want him to tell the EACC where is that.
Apollo Kamau, TV47.